Na mtazamaji, tumerejea tena katika Hadubini habari kwa kina jioni ya hii leo. Mtazamaji, nilikujuza awali kuhusiana na taarifa ya mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Rais Vladimir Putin wa Urusi ambao umemalizika bila kuonyesha mafanikio kuhusu kukomesha vita dhidi ya Ukraine, wakati ambapo kiongozi huyu wa Marekani anatarajiwa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumatatu. Jackson Mwanuzi anasimulia zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Ya kumalizika kwa mazungumzo ya Alaska kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Vladimir Putin wa Urusi, wote hawakujibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari, jambo lililoonekana kutokuwa la kawaida, hususan ni kwa Trump anayejulikana kwa kupenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Ikumbukwe Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine hakujumuishwa na amekataa shinikizo kutoka kwa Trump la kukubali kuachia maeneo yaliyokaliwa kimabavu na Urusi. Hata hivyo, mchana wa leo Zelensky amesema amefanya mazungumzo ya muda mrefu na Trump baada ya kiongozi huyo wa Marekani kukutana na Putin na kukubali mwaliko wa kukutana naye ana kwa ana mjini Washington mapema Jumatatu kujadili namna ya kukomesha vita vinavyoendelea. Swali ni je, raia wa Ukraine wanatarajia nini kutoka kwenye mkutano wa Trump na Putin pamoja na ule wa Zelensky utakaofanyika Jumatatu? Mada kuu kwa sasa nchini Ukraine ni mkutano huo, huku Rais Zelensky akisisitiza kuwa maamuzi mazuri ni yale yatakayohamasisha amani na kumaliza mzozo huo. Kwa mujibu wa utafiti wa taasisi ya kimataifa ya sosiolojia ya Kiev, asilimia 76 ya Waukraine wako tayari kumaliza mgogoro huo kwa amani, lakini wanapinga kukubali kuachia Urusi maeneo kama vile Crimea iliyokaliwa kwa mabavu. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona kuwa utatuzi wa mgogoro kati ya Urusi na Ukraine utaleta faida kubwa na umuhimu wa kipekee si tu kwa bara la Ulaya bali kwa dunia nzima. Pia amani Ukraine itarejesha utulivu wa kisiasa na usalama wa Ulaya Mashariki, hali itakayosaidia kupunguza mivutano ya kijeshi inayoweza kusababisha vita vikubwa vya kimataifa. Jackson Mwanuzi, TBC.
Na tumulike sasa Hadubini sehemu ya pili kwa siku ya leo.